35 wa Malinyi ambao wamekaa huko Malinyi lakini wakaona umuhimu wa kujiendeleza.
Yeah, sure.
Na mimi nataka nikuahidi kwamba nikienda Malinyi
Mm.
nitakuomba unitengenezee
Eh,
nafasi ili nikae na hao wahitimu wa Open University.
yeah, sawa. Mm, mm.
Na hiyo peke yake ni kuonesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia
Inawatambua.
ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa opportunity hizo na inahamasisha wanafunzi, walimu huko popote walipo.
Mm.
You can imagine mwalimu huyo wa Malinyi huko angepata wapi fikra ya kusoma na kujiendeleza.
Eh, hata ni kweli kabisa.
Watanzania watumishi kwenye sekta ya umma wengi wanapenda kujiendeleza. Ni ile kae miaka mitatu, miaka minne napambana na hii jambo, lakini pia degree, anasema degree. Sasa tafutie diploma. Na ndio nilikuwa natoa mapendekezo hapa kwamba diploma hiyo iitwe diploma ya usimamizi na uongozi wa umma, DUU.
Mm.
Na tulikuwa tunaongea na dokta hapa, iwe na mambo ya monitoring and evaluation kwa maana ya usimamizi na tathmini na uratibu.
Tathmini na uratibu, yeah.
Iwe na, kwa sasa hivi tunajua kwamba hakuna kati yetu sisi watendaji wa umma ambaye kwa namna moja au vyovyote utakavyokuwa utakuwa unahusika na. Kwa hiyo mambo mawili, moja ni mapendekezo ya hiyo kuwa na kozi kwa ajili ya watendaji wa umma ili kuwafanya wawe na utumishi ambao ni bora zaidi, lakini la pili ni hili la kukushukuru na kuishukuru kwa kwenda kuweka hii kozi ya diploma ya ualimu ambayo imechukuliwa na watu huko, na mimi nakuahidi kama mwenyekiti wa baraza la mkoa kwamba naenda kuifanyia kazi huko ili tupate watu wengi zaidi huko watakaoingia kwenye hiyo kozi.
Mm. Ni kweli. Kwa majina naitwa Dr. Wambuka Rangi, ni mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kituo cha Morogoro. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kwa kunipokea kama mkurugenzi, na pili kwa kukubali na kutoa ushirikiano mkubwa hasa kwenye kukubali nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kituo cha Morogoro. Ninashukuru sana na kwa yale ambayo tumezungumza nimeyapokea, na kwa ushauri wa kuanzisha program ya usimamizi na uongozi wa umma nimelipokea, na ninakuahidi kwamba nitalifikisha kwa sehemu husika, hasa kwa naibu makamu mkuu wa chuo ambaye anasimamia taaluma. Nitalipeleka kama nilivyolipokea, kwa sababu yote ambayo umetushauri yanaonekana kabisa kwamba yako valid na yanahitajika hasa katika viongozi wa umma katika ngazi za kata na ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo, lakini pia ninashukuru kwa ajili ya agizo nimelipokea la kufanya tathmini kidogo kwa wale ambao walishindwa kuendelea na masomo kule Malinyi, labda walikuwa na tatizo gani hasa ambalo sisi kwetu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tukipata basi litatusaidia katika kuboresha na kuweka mambo yetu sawa na mazuri zaidi kwa manufaa ya umma.